Asante kwa kukaribia kwako. Jisikie uko nyumbani. Karibu sana.
Asante, nimesha karibia.
Sijui ungependa kutumia kinywaji gani?
Nikipata maji nitashukuru.
Light! Lightness! Hebu kamwangalie Light, inaonekana yuko mbali. Mwambie amletee wakili wetu maji.
Sawa.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
We Lightness. Abe dada, unasemaje? Kampelekee mgeni maji.
Ah, mwanangu. Mbona jana kukaa siku nyingi hajafika maskani mwanangu?
Yule mwamba atakuja tu mwanangu, si unajua tu yeye anapata action kidogo mwanangu, afu atarudi tu. Na dharura tu anapenda kuondoka ondoka tu. Ah, atarudi tu mwanangu.
Ah, mwanangu ndo huyo.
Wanangu wa kitaa. Wanangu inakuwaje dogo? Ah, siku nyingi inakuwaje mshikaji? Adogo, pokea zawadi yako nimekuletea hapa. Ngoja kwanza niwakaribishe kitaa maana muda mrefu dogo. Nakuchana leo live bila chenga mwanangu. Tunaanza dogo, nipe beat. Nipe beat dogo. Ya, ya. Moja mbili tatu, nilikuwa nimeketi kwenye table nikirap Kiingereza. Zungu kanijia, what is nigga? Siwezi kujiniga kwa sababu ya mademu. Na kwaje mwanangu, kitabu mwanangu.
Mwanangu, Mbona hivyo mwanangu?
Sawa kidogo.
Kwenye kitaa mwanangu, nini barafu hata sikubali iseke noma hata mara moja iseke.
Mwanangu tulia sasa.
The right wife, she the right wife.
Ehe, sasa Rich, wajua ndugu yangu, unajua nilichokuitia mara hapa, ilikuwa ghafla, lakini itabidi uniwe radhi. Kuna biashara nihitaji tufanye mimi na wewe, na ujue mimi nakuaminia sana katika michongo. Kwa hivyo basi niliona si vizuri kuhusisha mtu mwingine, ni kuhusisha wewe rafiki wangu wa kitu cha kwanza. Sasa basi naomba hiyo biashara itachukua shilingi milioni 100 hela za Kenya. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba yani twende pasu pasu. Nadhani unanielewa, sijui sasa kama wewe utakuwa willing au basi, hebu niambie sasa, ndio maanake nimekuita.
Unajua kaka, siwezi nikakupinga kwa jambo lolote, maana umekaa ukaangalia kuwa ni vizuri kama tukishikilia kwenye biashara vizuri, na umeona nikitoa nusu toe nusu, tutafanya biashara ikawa sawa. Kama nilivyokuambia kaka yangu, biashara ni vizuri, ila kaka, nilikuwa na jambo naweza nikakuuliza kwanza. Kwa sasa mzazi wako alikuachia mali mingi na wewe unamiliki katika biashara za babako, wewe ndio unamiliki huko. Itakuwaje kakaangu utaacha biashara za baba kuja kufanya biashara na mimi?
Sasa nadhani tunaweza enda.
The right wife, she the right wife. The right wife, she the right wife. The right wife.
Ndiye mwanangu dogo, sasa nikuonyeshe mapiskali. Maana nakwambia
Wapi mwanangu, boko vipi mwanangu, wewe vipi?
Cheki mwanangu, sina kutania. Cheki piskali hapa mwanangu, unamuonaje huyu?
Nani huyo mamba? Ah.
Cheki mwanangu.
Ah, mbona huyo afadhali hata Maya ndugu yangu, mbona vipi hichi mwanangu?
You are talking about Maya?
Wewe mwanangu, acha shobo kali mwanangu, hizi nini?
Dogo, cheki wanasemeje?
Napendi hiyo kazi mwanangu. Hata kwanza ungekuwa umemleta kitambo mwanangu. Hii kazi fresh mwanangu.
Yaani mnapiga za kilembe mwanangu, sasa hichi nini?
Ndio maana nakubali dogo bana. Hebu tulia tulia shobo bana. Sema Maya.
Mweke mwanangu akuwa anakuja hapa nyumbani ananifulia fulia nguo mwanangu.
Ndio maana nakubali dogo.
Huyu kinoma mwanangu, achana na huyu, sijakuzoea hivyo mwanangu.
Mwanangu acha na hichi mwanangu, hichi nini?
Yaishe basi, yaishe mwanangu, naomba jaba mwanangu kama ulipo na mama.
Mwanangu, sasa kama mwenyewe huwezi jilemba mwanangu, nataka sasa ulembeshwe na nani mwanangu kama huna baridi?
Dogo, jaba vipi unayo?
Hali tete mwanangu.
Hali tete kwenye kitabu bro. Wewe vipi kama huna mwanangu jikate bro.
Mwanangu nawacha kidogo maana fisikali toto ajeji ya limbo limbo hata amenipigia mwanangu. Chekea mtaa basi. Mapema dogo.
Mwanangu, fresh.
Barida baadaye mwanangu, shikaji baadaye bana.
Fresh mwanangu, yani fresh.
Purchase your tracks today.
Kijana atafika tu muda si mrefu.
Mbona umepinga piskali mwanangu?
Ah, mwanangu si unaelewa pia mwanangu, hali tete huku. Ah, achana na yule boya mwanangu, si unaelewa pia.
Fresh mwanangu, nakuaminia, lakini umeniangusha kwa hii mission mwanangu. Umeniangusha kabisa, sikutarajia mwanangu.
Hali tete mwanangu, wewe baridi wewe ishia.
Unakataa pisi mwanangu.
Sasa pisi gani mwanangu, na wakati Maya ndo baridi mwanangu, ndo zuka kama Zuchu mwanangu.
Maya kitu gani mwanangu? Maya mweusi mwenyewe ah.
Una pigo za kilembo mwanangu, wewe vipi?
Hata lete mpya mwanangu. Maya kila siku apita pita hapa naye tumemuona mwanangu, hata macho yamechoka kumwangalia mwanangu.
Ndio maana mkubali yule mwanangu, yule boya.
Au vipi fresh mwanangu?
Ah, baridi mwanangu, wewe vipi?
Fresh mwanangu.
Poa poa isee. Oh. Baridi tu.
Fresh mwanangu.
Poa ishe.
Sasa mwanangu, unajua nini? Kuna mgeni ametutembelea hapa nyumbani ghafla, ndio maana nimekupigia simu na umekuwa mwepesi wa kurudi haraka.
Ah, na ndio maana yake mama, nimeitikia wito.
Asante sana mwanangu kwa kuwa mwepesi wa kufika. Mwanangu, nimekuita hapa kwa sababu ya mgeni ambaye amefika hapa. Ndiye aliyekuwa wakili wa marehemu baba yenu na familia yetu kwa ujumla.
Boss kangu. Kristo Mungu anisaidia hata mimi nije kupata kama haka. Huyu na boss. Maisha na muziki. Maisha na muziki. Mke wangu anajua nipo kwa maokoto nyumbani lazima yatafika boss. Maisha na muziki. Mke wangu kijua shida ninazopatikana. Shida ninapitia mingi huku. Lakini yeye anajua niko ofisini. Hata hii geti kweli. Ah, Mungu. Nisaidie hata mimi nije kupata gari kama hiyo.
Sijui hata mimi Mungu. Si unisaidie hata mimi nije kupata kama hii. Haina shida.
Naye na raha zako hizi.
Kibonge chetu huyo huyo. Tulia sasa. Naona kupeleka wapi Jofa wewe ndugu? Mama kama hayo mama.
Yaani hapa.
Nilikuwa na wasiwasi.
Sasa wewe bro, unafanya nini hapa? Mbona kujaosha vizuri?
Samahani, Ndio nilikuwa nataka niingie sasa.
Unamjua kweli kaka vizuri wewe. Nitamwambia kufukuze kazi. Acha naenda kumwambia.
Samahani, samahani.
Acha niende kumwambia kaka.
Ndio naingia sasa.
Acha naenda kumwambia kaka.
Sasa mwanangu, la msingi kabisa, naona wakili amekutembelea hapa nyumbani, amekukabidhi mali ya baba yako. Sasa wewe ndio utaisimamia katika hii familia yangu sasa. Sasa wewe nachokushauri mwanangu, unaona babako alikuwa ni mtu mwenye kulinda mali kabisa, alikuwa si mtu wa kuchafua chafua mali, ya kuchezea mali. Ndio maana Amekuwa ametuachia hii mali. Angekuwa ni mtu wa kuchechezea mali, tusingebaki na majumba kama haya, magari ametuachia mwanangu. Na wewe vile vile ufate mkondo wa babako.
Sasa wewe nini unafanya hapa?
Watu.
Ona hapa. Ona mbona sasa hujaosha vizuri?
Gari kazi mimi nishaingia, samani. Unajua kuosha jinsi
Ona kuja hapa bana. Sasa nini ambacho unafanya hichi?
Wewe nipe kama dakika 2 nitakuwa nimemaliza kila kitu. Hakuna chochote ambacho uchafu utakao kubakia kwa hii gari. Yaani hii naosha. Unajua mimi niko
Unamjua kweli kaka vizuri wewe.
Samahani, wewe usije ukafikisha kwa bosi. Samahani, mimi nakuomba, samahani. Najua hapa ndio ninapata riski, watoto wangu wanakula huko nyumbani. Unajua huko kwetu. Kuna kitu chochote kaka. Wewe nisaidie.
Basi osha gari vizuri kama hutaki kufukuzwa kazi.
Haya basi.
Ona hapa bana.
Samahani. Kazi mimi ninayo kabisa. Yaani hapo pamba tu pamba, kazi inaisha.
Huu ndio ushauri wangu. Ukiutumia utatutunza kama vile marehemu baba yenu alivyokuwa anatutunza hapa nyumbani.
Mama, nimekusikia na pia nimekuelewa. Na pia ningependa tu kukuahidi mama kuwa kulingana na labda mimi kutumia mali vibaya siwezi, na nakuahidi kuwa kama baba yangu alivyokuwa anatunza mali na pia na kuitunza familia yake, pia mimi hivyo hivyo nitachukua mkondo na kufanya hivyo hivyo. Na kingine nitahakikisha kuwa nimezidisha mara 5 ama 10 zaidi ya babangu, na natumai kuwa utanipenda mamangu. Ya mamangu, usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu, niamini mimi kijana wako Dick. Sawa mamangu?
Huo ndio ushauri wangu.
Aya, nashukuru sana mamangu. Nadhani kila kitu kipo sawa.
Sawa mwanangu.
Mama, mi naona kama naomba tu nikuache niweze kurudi kazini, alafu tutapatana jioni. Sawa mama? Nikuletea nini mama?
Niletee samaki.
Samaki nini mama? Nitakuletea.
The right wife, she